Habari za jioni. Mimi ni kweli nakaa mbali sana. Kuna mtu ana vibe huko nyuma. Mimi nikirequest nauli ya kwenda nyumbani, unaweza ukafika na SGR Morogoro na ukapanda VIP kabisa, sio economy. Dar es Salaam bomba mbili. Unasema Dar es Salaam tambarare, kule kuna milima sasa. Wamejaa Wakuria. Mimi nikitoka hapa cha kwanza huwa napanda sometimes daladala hapa, si unajua? Daladala hapa napanda mpaka studio. Studio maana hamna za moja kwa moja, hamna usiku wanaogopa nao kukabwa. Yaani magari yenyewe yanaogopa. Nikishuka studio napanda lingine tena mpaka Buguruni. Pale ndio napatikanaga Gongo la Mboto pale. Pale nikishafika huwa nanunua chakula nakula kabisa. Choma choma pweza kachori safi. Nikitoka pale napanda lingine tena mpaka Mombasa. Ukonga hiyo nazungumzia. Nikishuka Mombasa kuna bajaji zipo pale za bomba mbili 3000. Usiku wanapandisha bei. Na saizi kuna maji mengi, mvua imenyesha, 4000. Nikishapanda pale nashuka. Nikishuka pale zinapoisha bajaji ni mbali na kwetu bado, kwa hiyo naingia tena site.
Watu waongee.
Napanda boda boda buku. Kwa vile usiku anakuambia utaongezea buku, huku kuna shisha huko.
Nauli ya mwaka mzima ICT mbili.
Yeah, umeona? Sema kule vyumba bei rahisi, chumba 20,000 master kawaida ni. Yaani kule simple, yaani ni kwenye nauli tu. Yaani kutumia nauli unaweza kukaa Masaki apartment. Yeah. Mimi ni Mswahili, nakaa Uswahilini sana. Asante sana, nitashukuru. Au nipe tu hapa hapa eh? Yeah, kwa hiyo mimi huwa nahamia mitaa ambao wanauza marage kwanza. Asante sana. Shukrani sana. Mimi huwa nikikaa sehemu huwa napanga mitaa nauza marage ya 500 ya buku Uswahilini. Lakini waliniibia mwaka jana. Waliniibia, walikuwa wananijua wale, waliiba mchana. Yaani ushakuibiwa hapo muda huo sungusungu wakuja kuchukua hela ulinzi nao, watu wameibiwa. Waliniibia, waizi walikuwa na vibaka, waliiba hadi samaki. Nilipika samaki wakala vizuri. Wakaiba pasi, wakaiba TV, wakaiba hadi godoro. Yaani imagine mwizi anaiba mpaka godoro. Nikaenda kuchukua rabii. Nimeenda kuchukua rabii, nimerudi, sikufunga mlango, wakarudi kuchukua tena na sabufa. Kwa hiyo sasa kuchukua rabii ya pili itakuwa ni uongo sasa. Kwa hiyo ikabidi nitulie. Kama alivyosema Evans, ndoto yangu mimi ilikuwa niwe brain surgery. Daktari wa kupasua watu ubongo. Subiri nikusimulie kisa na mkasa. Nahisi mpaka shetani mwenyewe akasema duniani sasa nimepata ambassador wa kuua watu. Mimi nilikuwa na plan kabisa kwamba unajua maisha ya mtaani hapo hivyo. Wewe una plan kwamba ukiwa chuo una plan kwamba nikiingia mtaani nitafanya 1 2 3. Na maisha ya mtaani anakuangalia anasema huyu mtu akija sisi tutafanya 1 2 3. Kwa hiyo nilikuwa na plan kabisa. Nikianza kazi sifanye kazi chini ya mshahara wa milioni 3. Maisha anakuangalia anasema awe jaiva. Kabisa. Na nikasema nikishakuwa professional doctor sifanyi kazi chini ya mshahara wa milioni 10 kwa mwezi. Yaani sasa na nikawa naiona Muhimbili hii hapa, kwa una plan kitu. Muhimbili unaiona hii hapa kabisa, unapita pale JK jengo la mifupa, unapita pita pale na overcoat jeupe. Sasa hivi ndio unachekesha, ni can you imagine. Nimekuwa mtu wa vituko kutoka kwenye udaktari. Lakini hata vituko ni dawa, si ndio? Kucheka ni dawa. Lakini ukiwa na hela, kama huna hela hata ukicheka unajisumbua tu. Unapatwa na kwikwi.
Mimi nilisoma science O level. Nilisoma science mpaka na dia physics na chemistry na biology na civics. The rest ni fe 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 fe. Yeah, unajua ukifeli form 4 una trend mtaani, sijui kwa nini. Hasa ukipata sifuri. Mimi nilifeli form 4. Kwanza Tanzania ndo nchi pekee duniani ambayo ina form 4 failure za aina mbili. Failure number 1 inaitwa at least. At least ni pale mhitimu amepata D moja au D mbili. At least mzazi anaweza kukupeleka Amazon College ukasomea mapishi. Mzazi anatoa lawama chuo kwa mwezi, kwa mwaka 300,000 sijui 200,000 na bado una sapu. Hiyo ni failure inaitwa at least. Na hakuna wanafunzi wanasumbua wa vyuo kama wanao graduate certificate. Yaani hizi ni dharau. Unaingia status unasikia eti it wasn't easy, asema ha! Mpaka mapishi. Yaani unaosha kofia unasema eti hakika ni Ebeneza. Certificate unaosha kofia. Hiyo ni failure number 1. Failure number 2 inaitwa umelala yo. Yaani shule inakupa living certificate peke yake. Haina muda wa kupoteza. Yaani ukumbusho kwamba nawe ulisomaga. Sasa unajua ukipata sifuri mzazi haongei sana, anaongea kama anaongea na mtu mzima mwenzie sasa. Maana anajua huko sawa kisaikolojia. Wanaweza ukamwataki muda wote. Alafu ukipata sifuri mzazi kwanza anakuta sebleni. Anasema, kwa hiyo mwenzetu una mpango gani? Unasema sasa mzee, kumbe mimi ni mwenzake huyu. Sio mtoto wake kumbe. Mimi baada ya kufeli form 4 nilienda chuo, nilisoma MUST, Mbeya University of Science and Technology. Nilisoma short course miezi miwili, nilichaguliwa mechanics. Nilisoma wiki tu nikashift. Hesabu nyingi. Kuna hesabu zinaitwa trigonometric ratio. Nilifundishwa na watu 7. Ndio nikaelewa. Na pia nilielewa mfano. Yaani na mfano ukiupindua ni sha. Kwa hiyo nikasoma business administration. Baada ya kumaliza chuo nilikuwa na apply kazi online. Ukiingia Google kuna page inaitwa Ajira Zetu. Zile ajira kodi zao zile. Tuma hadi picha, wasemi kitu, wametulia tu hivi. Nakumbuka kwenye CV niliwaambia I can swim. Alafu kwenye sehemu moja nikaandika I can speak English fluent. Wakiangalia cheti kuna F, wakasema safi. Ilifikia hatua nilikuwa na apply kazi mpaka watu wa stationary wakiniona wanasema baba wewe acha tu leo, waache wapumzike kwanza. Yeah. Kwa hiyo nikawa jobless. Kwa katika kujitafuta nikaangukia kwenye comedy. Nikajua kama siji kuajiriwa nisingesoma. Wanasema unasoma unaondoa ujinga. Sasa kama unaondoa ujinga afu unakuwa mtu wa vituko, si vile vile tu. Mimi baada ya kufeli form 4 nilifungua tuition. Si nilikuwa najiamini na akili itafaulu. Kwanza picha inaanza nilikuwa nasoma pre form 5 PCB. Nazunguka na mabot na marambat. Kama najielewa vile nikitulia watu wasema mwacheni, nikafuga hadi nywele. Sasa tuition yangu ile pale ilikuwa inaitwa Konkara Tuition for Science Only. Matokeo yametoka mwalimu ana D 2. Wazazi wakasema kama mwalimu amefeli, je watoto wetu? Nilikuwa na wanafunzi 40, wakabaki watatu. Na wenyewe ni watoto wa sister hao. Wanalinda kijiwe. Unajua ukifeli ndio kuna ile hali ya kusafiri, kutamani kusafiri na kujaga tu automatically. Si aibu mtaani? Hapo ukifeli unakuwa kama upo hivi, kama uko busy, kama ulikuwa unaelewa unachokifanya unaelewa. Mimi nikaenda kwa sister.
Unajua ndugu zako wakishajua umefeli, ndugu wa mkoani wanajua huyu akija aondoki. Kwa hiyo ndugu wanapasiana, nenda Shinyanga kwa mjomba wako. Alafu sasa ukishafika ugenini, ili wajue kama wewe hauondoki, unaanza kujifanya wakuulizia habari za Mbeya, wanasema Mbeya vijana wanaharibika sana kule. Kwa nini? Ah, sio kwa kuishi kabisa, wakati ni kwenu. Na nitamalizia na story ya mwisho ambayo siwezi kuisahau. Mimi nilishawahi kuingia kwenye 18 za wanajeshi. Unajua wanajeshi ni watu wastaarabu sana, wakiwa uraiani wananyoa vizuri, police cut, ndevu wamenyoa. Siku hiyo kwa mara ya kwanza nilikunywa Jaga Master. Nikapita Ukonga pale, walikuwa watu wengi wanafagia. Nikamuita mmoja nikamwambia, dogo, hii nje inatoka. Mimi sijui kama mwanajeshi. Sasa nikamwambia mara ya pili, mtoto wa kiume ukiulizwa hapo nakaa kimya, huo ni umama. Kumbe nazidi kupalia kala moto. Mzee mmoja akaniambia, baba, wewe ni wanajeshi KJ 360 hapo wanafanya usafi. Mzee mmoja, jamaa mmoja Mbeya sasa kuniambia kwamba ukishikwa na wanajeshi unatakiwa usingizie na wewe ni mtoto wa kamanda mwenzao ili wakuachie. Nikasema mimi ni mtoto wa kamanda Mwakyambiki. Jina la uongo hilo. Kumbe mzee ambaye nimemtaja ni kweli yupo. Alafu alikimbia, anamtafuta, alikimbia na bunduki jeshini anatafutwa. Wakasema, ah, huyu ndo mtoto wake. Kabidi nianze kubisha. Wakasema hata ubishi babake mtupu. Wakasema, nikaanza kulia. Wakasema akilia ndo sura inakuja. Thank you. That was my time.